Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu, baada ya serikali kulifungua ziwa Tanganyika na uvuvi kurejea, amewatembelea wavuvi ili kujionea hali inayoendelea na kushuhudia uvuvi ukishamiri huku samaki wakipatikana kwa wingi. Akiwa Ikola, amezungumza na wavuvi na wafanyabiashara wa samaki pamoja na walaji na kuwakumbusha kuwa lengo la serikali ilikuwa ni kutaka kuwaongezea tija katika shughuli yao ya uvuvi.
Wajasiriamali oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Niwashukuru sana wote ambao tumepata fursa ya kuwepo hapa kando kando ya ziwa Tanganyika, lakini washukuru wenye nyavu, niwashukuru wanaofanya uchakataji ama biashara ya samaki kutoka kwa wanaovua samaki kwenda kwa wanaonunua, kwa wanaopeleka sokoni, lakini na kwa walaji wote. Ni dhahiri kwamba serikali ya Tanzania pamoja na serikali za mataifa mengine ambayo yanazunguka ziwa Tanganyika ikiwemo Burundi, DRC Congo na nchi zingine walikubaliana. Hii ni itifaki ya nchi zote ambazo zinazunguka ziwa Tanganyika, sio serikali ya Tanzania peke yake inayotuanzia, kwa sababu hao ni makubaliano ya kimataifa. Sasa samaki hao ambao tumewaona wanatupatia picha kwamba katika hizi siku 4 ambazo uvuvi umeanza, samaki wapo. Akina mama wamesema kwamba wanapokwenda kwa wavuvi wanakuta samaki wapo. Walaji nao wakienda sokoni wanakuta samaki wapo sokoni wengi wa kutosha. Inatupa picha kwamba aliyeingia ziwani kwenda kuvua samaki amekuja na samaki. Sasa akija na samaki anatuambia maziwani kuna samaki. Tumeona na size ya migebuka ambayo leo nimeiona hapa sio ambayo niliona mara ya mwisho kabla ya ziwa kufanya nini, kupumzishwa. Huo ndio ukweli. So mimi sasa hapa nipo karibia kila wakati. Na mimi ni mpenzi wa migebuka na ni mpenzi wa sangani, mpenzi wa samaki, mpenzi wa dagaa. Kwa hiyo kuna wakati unakuja unakuta vidogo vidogo hata kwenye kuipanga wanasema leo wanakuambia mkuu kweli utabeba hiyo, unaambia nabeba, si ni samaki ni migebuka. Lakini kwa hapa nimeona size yao nimeona ni kubwa kidogo kuliko ilivyokuwa wakati mara ya mwisho tunaona. Lakini na ninyi nafikiri mtakuwa mmeshaona. Jana juzi tumekutana na watu kule sokoni, kwenye masoko tumepita, tunakuta migebuka wako yani vizuri kabisa. Alafu unakuta bado wako fresh kabisa, unasema kwamba yes, hapa ziwa Tanganyika limetema.
Aidha, akiwa kwenye mwalo wa Kasangantongwe, Buswelu ametuma salamu kwa wavuvi wanaotumia nyavu haramu kuwa serikali iko macho na itawasaka na kuwachukulia hatua, na hiyo ni baada ya diwani wa kata ya Ikola Philemon Molo kulalamikia suala hilo.
Wilaya ya Tanganyika sisi hatuna vifaa vingi vya haramu. Kuna senta ukienda kama unaenda Uvinza inaitwa Kamakala. Pale kumejaa nyavu hizo zinazotajwa hapa Makira, Filimaya, lakini na uvuvi haramu pia, kwa sababu afisa uvuvi tuliye naye kata hii ya Ikola anasema yeye kikanda haruhusiwi kufika eneo lile kwa sababu tayari ni mkoa mwingine. Kuna haja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuombe uwasiliane na mwenzako mkuu wa wilaya ya Uvinza, mdhibiti kambi lile liliopo Kamakala kama itawezekana.
Tunataka kila mvuvi avue kwa nyavu zinazokubalika. Hii ni nchi 8 imesema inayokubalika kisheria. Nchi 4, nchi 6 haikubaliki. Kwa hiyo tutoe salamu na tutume salamu kwa wale ambao wanafikiri kwamba watatumia nyavu haramu. Wafute kabisa mawazo. Nyavu halali madukani zipo za kutosha. Nyavu halali ndo zinafanya uvuvi wetu uendelevu. Tulipumzisha ziwa kwa malengo ya kuongeza mazalia. Hatuwezi kuruhusu tumie nyavu ambazo ni haramu tuharibu tulichokuwa tumekiandaa. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana wavuvi wote nchini, wavuvi wote katika wilaya ya Tanganyika wanaotumia nyavu halali. Anasema kazi ya kuvua samaki iendelee, kazi ya kutunza rasilimali iendelee, na uchumi wetu tuutunze sisi wenyewe uweze kutufanya sisi Watanzania kando kando ya ziwa Tanganyika, ndani ya wilaya ya Tanganyika tuweze kuwa na maisha bora kutokana na rasilimali. Nashukuru sana, tunawapongeza sana na kazi iendelee. Asanteni sana.
Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi na wafanyabiashara wanakiri kuona mabadiliko baada ya ziwa kufungwa kwa muda wa siku 90, huku wakilia na nyavu haramu walizotaja ni kikwazo kikubwa katika uvuvi ziwa Tanganyika.
Kimekuja kitu kimoja ambacho kimetupa picha.
Ndio.
Uvuvi umeanzia mwanzo mpaka mwisho, walau kwa kidogo kidogo.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna vitu ambavyo vinaonyesha katika uvuvi huu kwamba kumbe vikizuiliwa samaki wanaweza kuteremka nje.
Ndio. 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 Ndio.
Tuangalie nyavu zinazotumika Ziwa Tanganyika, kwa maana ya wataalamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusipoangalia hapo, hata hii kufunga ni kama hadisi.
Ndio. Ndio.
Itakuja kwetu kama hadisi, ni kwamba tutafunga, tutaonyesha kwamba tumefunga kwa wakati mmoja, lakini tunapokwenda kufungua tunafungua kwa mbinu zote.
Ndio. Ndio. Aha. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, niombe sasa kama serikali,
Ndio. Ndio. Ndio.
kitu hichi mkichukue kwa ufanisi zaidi, mkae na wataalamu wa serikali waangalie jambo hili kama ni endelevu, walilinde vizuri, iwe endelevu kweli kweli, ili tupate mazao haya.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini kama itakuwa kufunga tu ndo mbinu, hakuna chochote tunachokivuna zaidi ya miaka zote.
Ndio. Ndio.
Makira kuna inchi 3 na inchi 4. Zamani sisi tunazaliwa na kukua, wazazi wetu walikuwa tunawaangalia wanapofanya ile kazi, walikuwa wakitega ufukweni, wanapata hawa sangara, hata migebuka kwa wanapatikana, lakini leo wanafuata huko juu. Sisi wavuvi tunawafuata maeneo ya karibu mita 1000 mpaka 2000 ndio tunapata dagaa. Kwa hiyo kuonekana dagaa zilikuwa hazipatikani zaidi, chanzo itakuwa ni haya makira haya. Kwa hiyo mimi nadhani sintokuwa na mengi zaidi, lakini mpaka wewe mmeonekana mmefanya kuziwia kidogo au kuziwia swala la makira, mafanikio yatakuwa makubwa sana. Kama unavyoona hapa mwambao wote kuanzia Kasanga mpaka Dunda, hizi kilo 100, kilo 50 watu wanapata. Kwa hiyo tunakuomba tu kama serikali ujaribu kushughulikia hili.
Mimi ni mmiliki wa chombo cha uvuvi. Sina mengi ya kuzungumza, ila nina machache. Kufunga kwa ziwa si mbaya serikali. Mafanikio tumeyaona, tupofungua tu watu wamevua samaki, dagaa wamepata. Kama ili zoezi litakuwa endelevu la kufunga ziwa, wananchi hawezi kulikataa. Lakini kama kweli hizi zana zitakuwa zinaendelea za haramu, basi haina maana ya kufunga ziwa.
Wenyewe walikuwa wanapatikana, lakini baada ya kufungua ziwa wamepatikana zaidi. Ndio.
Na soko lipo.
Soko linatoka, namshukuru Mungu. Fika mzigo ulali unamaliza na kesho yake unanunua tena.
Tangia ziwa lifungwe tunaona mapato ya dagaa yako vizuri, lakini shida mzunguko wa biashara umekuwa mgumu.
Kutoka mwambao mwa ziwa Tanganyika, wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi, mimi ni Aidan Felson na hii ni The Katavi Independent.